Last time tulipokutana hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna neno zuri ulitoka nalo hapo, ulikuwa ndio neno lako la kwanza kwamba what is the best practice katika hilo, ilikuwa ndio swali lako la msingi. Kwani practice ya jambo hili ikoje? Mwanasheria naye alisema akasema, na sisi tukasema kwamba best practice, swala la leseni limekuwa sio letu kwa miaka mingi, toka wengine wameanzisha shule miaka ya 80 huko, halikuwa jambo letu. Jambo hili likaja kuibuka 2014. Baada ya kuanza kulifanyia mchakato, likaonekana linakinzana na wakubwa zetu na wizara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leseni kama leseni ambayo tunaijilia hapa si hitaji katika mahitaji ya uanzishaji wa shule, sio sehemu. Na unapotaka kuanzisha shule unaambiwa andika andiko la mradi. Ukisema nataka kuanzisha shule kwa maana ya kutaka kupata faida, hawako tayari kukusajili hiyo shule, hawakusajili kabisa. Sasa basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikupitishe kwenye uhalisia wa shule yangu. Mimi mkurugenzi wa shule ya Sanya Academy, ili ujue hali halisi na ufanya tafiti. Mimi natoza ada ya mwanafunzi 1,100,000. Kwa haraka haraka utaniona mimi kama ningekuwa mwanao, sababu mwana mtoto ni mjinga. Unatoza ada 1,100,000, utaendeshaje hii shule? Ada ninayotoza kwa maana ya tuition fee ni shilingi 600,000. Chakula cha mwanafunzi ambacho hilo ni hitaji la serikali, hakikisheni watoto mnawapa chakula shuleni. Nimemtoza mzazi shilingi 500,000. Toto imefanya 1,100,100. Nimeenda mbali zaidi, mkuu wa mkoa, nikasema kwa kuwa mimi shule yangu nataka kusomesha wauza mchicha, wauza mkaa, wauza mboga mboga, fees utalipa kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi ama kwa miezi mitatu ama kwa mwaka ukiwa una uwezo. Nikwambie wanafanya hivyo wazazi. Ofisi yako inajua katika shule ambayo fee yake imekuwa segmented, mimi nimefanya hivi. Na sio wote pia wanaweza kulipa, na sijafukuza. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikija hii hoja ya leseni kwamba uwe na leseni, ambaye mimi tayari nishapata kibali cha kuendesha shule, vigezo nilishakamilisha, Wizara ya Fedha inakuja kuniambia hapana, wewe hujakamilisha vigezo, unapaswa kuwa na leseni. Tafsiri yake ni kwamba nasema wewe una haki ya kuwa na shule, na baadaye kama sina leseni maana yake uko tayari kufunga. Na mimi najua anayeweza kufunga shule ni kamishna pekee, kama nitakuwa sijaendana na vigezo vyake. Na baya zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mawaziri hao, waziri wa elimu, kila tunapokutana nao ni wakali hatari. Msisitizo wao, tunataka mtoe huduma bora ya elimu kwa Watanzania. Mtu yeyote atakayejielekeza katika kutengeneza faida, mtu huyo tutamfutia usajili. Ndalichako ametamka na Mwakyembe pia ametamka juzi kati. Kwa tunalala nayo hapo, tunaenda hivi. Sasa ukija kwenye kumhudumia wanafunzi 500,000 kwa mwaka mzima, ndio hayo tunalalamikiwa na wazazi, mwapa watoto ugali na mchuzi, yani maharage ya kuokoteza tu ili ubane kidogo walau utoboe mwaka. Na nikwambie mkuu wa mkoa, ni ukweli usio kuiga, nakwambia from my heart. Shule nyingi hapa huwa hatufikiagi level ile ya viwango vya shule kufunga, kwamba utaratibu wa kufunga shule tutafunga hapa, inaendaga mwezi tunachechemea wote hapa, mimi kati wao hao tunafunga shule kabla ya muda. Hata juzi tufunga likizo hapa, mimi binafsi nimefunga shule 2 weeks before, na kilichofanya nifunge ni pale ambapo TRA alienda kafunga account. Yani nilisema hata last time nikamwambia account yako imefungwa mpaka this time haijafunguliwa. Amefunga na daiwa madeni mengi, PAYE, WCF, Loans Board na mambo mengine lukuki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukisema nataka muwe na leseni hapa, maana yake umerudisha kodi ya mabango ambayo nyinyi wenyewe kwenye vikao vyenu mlishaifuta, umerudisha SDL ambayo nyinyi wenyewe hapa mlishaifunga, umerudisha kila kitu, umekirudisha na umewepeleka shule kuwa ni business kwani 100% kwa ni biashara Ambao huo ni muono mzuri sana wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu unasema kama unataka kufanya biashara, fanya biashara ujulikane, ndio muono wako. Sasa katika mazingira ya kawaida it is impractical. Ndio maana unasema practice ikoje? Practice, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ngumu. Naye kwambia mimi namiliki shule na uzuri ni Grace, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni katibu elimu na malezi wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Napitia shule zote hizi mimi nakagua, including shule yangu ya wazazi hapa ina deni, inatoza ada shilingi 530,000 mpaka saa hizi karibu itajifia kifo cha kawaida. Kwa sababu nini? Hawawezi. Mwalimu, nataka nikwambie, you can't imagine. Walimu tulionao shule sisi hapa hatulipi viwango vile vya mshahara ambavyo tulikuwa tunalipa mwanzo. Tumerudi chini. Unamlipa mwalimu sasa hivi, bwana anambia tugawane kilichopatikana 100,000. Hata kwenye pei sasa haingii kwa sababu haitoshelezi zaidi ya 170,000, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Halafu kilichosikitisha Mkuu wa Mkoa ni pale ambapo hizi civil case zimekuwa criminal case. Okay fine, mkuu mmiliki wa shule amekosea jambo. Sasa ndiye apigwe pingu, akamatwa na polisi, wekwa ndani. Nyuma na kundi kubwa la wazazi na watoto, mkurugenzi wao katiwa ndani, kalala lock up. Inatuliza sana. Kwani hawezi kuandika barua kwamba njoo ofisini? Nimechomekea tu Mheshimiwa Mkuu kwa barua hiyo ushaimaliza hilo. Nakupongeza sana. Mkuu, hali sio yenyewe, wewe fanya maamuzi magumu tu hapa ili kama haya jamaa mwambie tulie, tuendelee kutoa elimu, Watanzania waendelee kusoma. Mambo yaende mkuu wangu. Bila kujali kwamba Finance Act ya 2014 ilizungumza kwa msisitizo jambo hilo. Ili yenyewe na yenyewe ilichomekea tu kwenye business license, ilichomekea tu ikaamend. Lakini ya 2015 hii kipengele ni tatizo. Ikaripil kakipengele kale. Mkuu wa mkoa, busara ile iliyowaongoza wakuu waliopita mpaka sasa bado tunaendelea, hatujafanyia jambo hilo. Tembelea pia hiyo hiyo mkuu wa mkoa.
Unaenda, unaitwa, unaenda kituo cha polisi, unakaa masaa mawili, alafu anasema tutakuhudumia kesho. Unaenda kesho, alafu anasema mwenzangu hayupo. Hivi kweli unamuita mkurugenzi anayemiliki watu, anawalipa watu zaidi ya 60, unamuita unakaa naye masaa 8, unamuita saa 7, unakuja unamtoa saa 12? Hapana, watu watumie busara, watumie hekima, lakini waone haya wanayoyafanya kama ni wao itakuwa ni sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi nakufahamu, uweledi wako ni mkubwa sana, hasa kwenye mahusiano. Tunaomba utusaidie hili. Tukisema maneno mengi sana, mengine yanaweza yakakuponyoka. Tusaidie hili, lakini watu pia watumie busara kutudai. Hii biashara ya kutukalisha masaa 8 si vema, na sisi sio wezi. Lakini wakati fulani hata watutembelee basi kwenye shule zetu, sisi tunapata matatizo gani? Matatizo ni mengi sana. Wao wamekaa kwenye viti wanazunguka tu, wanachofikiria wao ni kutoza 300,000. Hivi mimi Dickson niende nikakae ndani kweli pale masaa 8 natakiwa kulipa shilingi 300,000? Are you sure? Sio sawa. Tunalipa pei hii wafanyakazi kadhaa. Wapi wafanyakazi? Tunalipa kwenye mikopo ya watu waliosoma, tumewaajiri watu wako pale zaidi ya 70. Unaniita mimi unaniwekesha masaa 8, masaa 3, masaa 8 kwa ajili ya shilingi 300,000. Sio sawa. Tuliangalie vizuri hili mheshimiwa.
Kama kuna wakati nchi hii tukishindwa kupitisha mambo ni through Rais Samia. Mimi naweza nikawaambieni nyie hamjafanya enough. TAMOSCO mkienda leo mkakutana na Rais Samia mtaondoka na hii tatizo. Huku kwingine kote mnazunguka, nendeni kwa mwenye duka, nendeni na hoja zenu. Kama jambo hili limeanza 2014 ataona. Mimi ninaamini ataamua to the best interest of the country. Huku kwingine kote sisi, mimi nitakachofanya nitawaambia wakurugenzi wasitumie nguvu. Nitakachofanya nitawaambia leo wakurugenzi hapa, leseni ile. Leseni watu wailipe kwa kota, kwa sababu ndiko wanakokusanya hela. Mwalimu Januari ndio wanafunzi wameingia. Hapo ukimwambia kulipe nusu ya leseni inaeleweka. Nusu nyingine amalizie mwezi wa 6, ambapo ndio atakuwa anapata nini? Pesa.
Kuingia katikati tunaambia lipe, tunamuonea. Kwa hiyo sisi kama level ya mkoa tuta provide room ya kuwapa choice. Amesema pale una leseni 300,000, unataka uilipeje? Uandike uombe, unataka ulipeje? Sisi we are flexible. Hata kusema naomba nilipe kila baada ya mwezi mmoja mmoja, uigawe kwa 12, we have no problem. Msingi ulipe, ile tunaweza tukaelewana. Kwa hiyo nasema ukisoma sheria yetu kifungu namba 22B sheria ya fedha serikali za mitaa ya mwaka 290 na marejeo yake ya 2019 kinabainisha msamaha wa kodi ya majengo kwa mashirika yanayotoa misaada na taasisi za elimu, na sio msamaha wa kodi. Ni kodi za majengo, ushuru na tozo nyingine ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba msamaha unaotolewa kwa mujibu wa kifungu hicho cha sheria ni msamaha kwenye kodi ya majengo tu kwa mashirika yanayotoa misaada na taasisi za elimu. Haijasema ardhi, bado sheria ya ardhi inabaki pale pale. Kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara namba 25 ya mwaka 1972 kama ilivyofanywa marekebisho na sheria namba 2 ya mwaka 2014, shule binafsi za msingi na sekondari pamoja na vyuo vinapaswa kuwa na leseni ya biashara kutakiwa kulipa ada ya leseni kama ifuatavyo: shule ya msingi shilingi 300,000, sekondari 500,000.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa. Zinawatangazia nafasi ya kujiunga nasi kwa mwaka wa masomo 2024 katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Day Care, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Caglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu, mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Kevin, unajua kakaangu ana nyumba nyingi sana hapa mjini, lakini yeye anaishi nje ya nchi.
Yaani yule Ima.
Ndiyo, lakini anahitaji kampuni bora ya ulinzi.
Sasa kama nataka kampuni bora ya ulinzi, wapo Mpefala Security.
Sawa, lakini yeye anataka kampuni yenye ubobezi, yenye mbwa walioenda mafunzo na vifaa vingine vingi vyenye kusaidia ulinzi.
Sasa hilo mbona limeisha? Wapo Mpefola Security. Mpefola Security Company Limited. Hii ni kampuni yenye viwango vya juu vya ulinzi wa mali mbalimbali, ulinzi wa taasisi, kampuni, nyumba binafsi, pia ulinzi kwenye hafla zote zenye uhitaji wa askari wabobezi wa ulinzi. Tupo makini na ubora wa hali ya juu zaidi. Tunapatikana Iringa na jiji la Dodoma, na popote ulipo tunakuhudumia. Tupigie simu namba 0754362536 au 0767818200. Lala fofofo, hofu. Mpefola Security Company Limited ipo kwa ulinzi wako.